Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni sokoni Barazani, kitongoji cha Naurei kilichopo kata ya Kiutu, ni kwenye halmashauri ya Arusha DC. Leo mchana imetokea hali ya taharuki katika eneo hili baada ya nyuki ambao walikuwepo nyuma ya mti ambao unaonekana hapa kuwashambulia watoto wa shule, lakini vile vile wengine ambao walikuwa wanapita katika barabara. Inaelezwa walikuwepo wafanyakazi wa idara ya maji ambao walikuwa wanafanya kazi shughuli maeneo haya. Inaeleza kwamba walikuja hapa wakati wanapita nyuki hao wakashambuliwa, lakini kuna wale ambao baada ya kushambuliwa na nyuki hao walikimbizwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu, lakini wengine walipatiwa huduma ya kwanza kwa kutapishwa ili angalau waweze kuwa salama zaidi. Tumezungumza na wananchi wa eneo hili, lakini watu wa mali asili walifika eneo hili kwa ajili ya kunusuru kidogo na kujaribu kupunguza hali ya taharuki iliyoko katika eneo hili. Lakini vile vile tumezungumza na diwani wa viti maalum, lakini balozi akieleza kwamba wanaiomba serikali iweze kutuma wataalamu katika eneo hili ili wawasaidie kuwaondoa hawa nyuki ama mti ambao uko hapa uweze kukatwa ili kunusuru uhai wa wananchi, hasa watoto, kwa sababu eneo hili lina taasisi tofauti tofauti, kwa sababu lina vituo vya afya, kuna shule na maeneo ya huduma mbalimbali. Kwa hiyo wameomba serikali angalau nyuki hawa waondolewe ili hata wazazi wasio na wasiwasi pindi watoto wao wanaopita maeneo haya, pia hata wao wenyewe, kwa sababu pia miongoni waliong'atwa ni watu wazima. Lakini vile vile tumezungumza na mtu ambaye yeye ni mfanya biashara mdogo mdogo, alikuwa anauza nguo, alibidi akimbie kwa ajili ya kunusuru maisha yake. Lakini mpaka sasa nguo zake ameziacha hapo ili angalau nyuki wapungue, kwa sababu imeelezwa kwamba kuna nyuki ambao wako katika nguo hizo, kwa sababu wakati wengine wajitetea walitumia nguo hizo kujaribu kujikinga. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyuki wengine ambao wamebaki katika nguo hizo ambazo ziko hapo. Mimi ni Kusaga TV, tutazungumza, tutawatafuta watu wa maliasili watueleze nini ambacho kinafanyika, hasa nafasi ya serikali katika kuchukua hatua ili yanapotokea mambo kama haya wananchi wawe salama.
Naitwa Fadhili Isa, naishi kwa Mrombo huku, nipo kimakazi tu, mishemishe zangu hizi. Sasa alikuwa anapita mchana hivi, ndio kufika hapo chini ya mti hapo, nikapaki hapo, nilikuwa na wateja. Sasa wakati na wahudumia hudumia wakaondoka, wakatokea watoto wa shule. Sasa watoto wa shule ndio wamenishtua kwa sababu mimi nilikuwa niko busy tu na kazi zangu huku. Sasa akawa anapiga makelele nakimbia, hey, nyuki nyuki. Ndio na mimi nashtuka sasa, wamejaa kichwani sasa. Inabidi niache mzigo nikimbie sasa. Maana alikuwa ni wengi, si mchezo.
Sasa umejiokoaje?
Kujiokoa mimi niliacha mzigo nikakimbia, nilienda juu kabisa mbali mbali kule. Kwa hiyo mpaka muda huo sijasogea kwenye ile eneo, maana walikuwa ni wengi. Maana kila anayesogea kwenye ile eneo alikuwa anakimbia. Kwa hiyo palikuwa huwezi kurudi tena kwenye ile eneo. Mpaka sasa hivi ndo niko hapa. Hawa jamaa sijui ndo maliasili waliokuja hapa ndo wameitoa hii mago hapa kuileta pembeni hapa. Ndo alikuwa ananisaidia saidia hapa kidogo. Ndo mnatokea nyie sasa.
Kwa vipi leo biashara haikwenda kabisa?
Kiujumla sijafanya kazi leo. Kwa sababu muda huo ndo nilikuwa natoka naenda kazini.
Wengine ambao walijeruhiwa, waliong'atwa.
Sasa hapo wakati nakimbia mimi, tuseme ndo sijui kwamba asubuhi walikuwepo kwa sababu ilikuwa imetulia tu. Wakati nakimbia, maana nilienda juu kabisa kule. Sasa nilikuwa naangalia kwa mbali, maana sijasogea tena hapo. Ndio sasa kuzunguka, nikazunguka kuzunguka upande wa pili, maana nilihisi labda upande wa chini sio wengi, ili nije nichukue niondoke. Ndio nikasikia kuna mzee kang'atwa, kuna watoto wameng'atwa. Lakini sijawaona, nimeona tu kuna mzee ndo kaja kuchukuliwa kapelekwa hospitalini, mzee ambaye kang'atwa sana. Ushauri ni kwamba hao maliasili hao wanaohusika na haya mambo ya nyuki hao wamechelewa, kwa sababu tangu muda huo saa 7 saa 8 wangekuja kwa wakati, naona wangelifanyia kazi. Na mimi naona ningepata muda wa kufanya kazi, lakini wamekuja kitu saa 10 saa 11 ndo kama hivi. Yaani tuseme wameingizana nao walivyokuja hapa. Mimi nikabaki nimekaa pembeni tu, maana uhai ni bora. Unaweza muda huo kazi ina umuhimu wake, lakini uhai pia ni bora. Kanibidi nisogee kwanza. Na ndo kilichofanya sijafanya kazi leo. Bana, ndo kitu nawaza, lakini namshukuru Mungu kwa sababu huwezi jua labda kuna kitu nimeepushiwa. Kwa sababu kile kinachotokea kuna sababu.
Upoteze nguo lakini uokoe maisha yako.
Na ndio maana nimekimbia. Ni bora niokoe uhai kwa sababu nguo naweza nikazitafuta tena nikazipata, lakini Uhai naweza nikazulika zaidi na pengine kapoteza hata maisha, maana sijaona, lakini nasikia nyuki pia wanasababisha watu wanapoteza uhai kabisa. Na ndio maana nimekimbia bwana.
Kwa jina naitwa Godfrey Respik Shayo.
Jina langu naitwa Neema Laroya.
Kijana mmoja aliyotokea pande hizi za Sekei, ni nyuki wameng'ata watu kuanzia asubuhi, wanafunzi. Bado kuna jamaa mmoja kama unavyoona mkokoteni hapo wa nguo ameng'atwa mpaka akaacha mkokoteni, na mpaka sasa hivi ina taarifa za huko hospitali ni kwamba ni anatapika tu asali. Kwa kweli ni balaa kusaga. Serikali hata yenyewe tusaidie kidogo, iwe inaangalia miti ambayo imetoboka inabeba nyuki, waseme ikatwe. Ndio hicho tu ndugu yangu.
Hawa nyuki
Umetokea hapo kwenye huu mti hapo, wakogo siku nyingi hapo,
leo imekuwaje watoto wamewa?
wala hata watoto hawajachokoza. Yaani kwamba tu watoto wanashuka kundi la watoto, mara dakika mbili wanalia nyuki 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 nyuki. Kama hadi sasa hivi kijana mwenzangu na yeye katika kumwokoa mtoto mmoja, naye mpaka sasa hivi amevimba macho na mdomo, yaani hapo aliko kweli yenyewe sijui hata yuko katika maumivu gani. Tunaiomba serikali iangalie miti ambayo iko pembezoni mwa barabara, ikate hii miti, kwa maana miti mingine imetoboka, ina kama vichuguu vya mizinga ya nyuki. Hicho tu, Mama Samia.
Mida kama saa 8 saa 9 hivi kasoro. Mimi nilikuwa nina saluni hapo hivi, nasikia watoto nyuki nyuki. Nimetoka nikutana na mtoto mmoja, mimi nikiwa nimemvaa kabisa mwili mzima. Sasa mimi mwenyewe nimeona mtoto nikaanza kukimbia, yani kumkimbia. Amekuja akanishika suruali mpaka hapa nimechaniwa suruali. Akanishika suruali, yani kabisa nimgeukie, nikamvua sweta na begi tukalitupa. Huyu mtu afika hapo hivi chini ameanguka amezimia. Kwa hiyo akapelekwa wapi? Hospitali. Sasa mimi nimekuja nirudishie mlango, nikutana na mtoto mwingine tena. Naye amevamiwa nyuki hivyo hivyo. Sasa tukawa tunasema mbona watu pale juu waambia toka kwamba kuna nyuki hapo, kumbe wenyewe wameshajifungia. Kwa hiyo watoto wanatoka hawajui kwamba kuna nyuki hapo. Haya tukauka hapo akatokea na mama fulani hivi. Uka kaka akasema nikimbia wilayani kule, nika mali asili kwamba kuna nyuki wamejitokeza kule wanazuru watoto. Sasa watoto vile hawaelewi, wamekuja wengi wengi ni huko mashambani, wengine wameacha mabegi, masweta. Yaani hamna mtoto ambaye ameshuka hivi hajang'atwa na nyuki. Sasa katika kuna ni kuokoa baba mmoja anayekuwa anachimba nini hapo maeneo wa idara ya maji. Nani kavamiwa na nyuki kaja kaingia hadi kwenye moto. Huo moto kwa tumewasha sili kuzuia nini? Kaingia hadi kwenye moto. Anajana kufa na kufa. Ndio kuna nyumba hapo jirani, baba mmoja hivi kamchukua, kaenda kumfanyia huduma ya kwanza, lakini akaanza kutapika. Na kutapika kaita gari. Ikabidi apeleke hospitali. Kwa hapo watu walipokuwa hospitali watu watatu, wanne. Usalama ni mdogo maana mti bado uko na nyuki bado hapo.
Na hawa nyuki ni namna gani?
Mimi hapa nina kama miaka 3 ila nyuki wako mara nyingi nyingi wanakuwa wanajitokeza wanakimbiza wanafunzi hivyo. Kwa maana asili kweli walitoka kuanzia saa 9 kuja saa 11 kasoro.
Matukio yenyewe yalitokea muda saa ngapi?
Saa 9 kasoro.
Wanafunzi baada ya kutoka shule wakawa wanashambuliwa na nyuki waliotoka kwenye mti hapo. Sasa wananchi hapa ni nyuki walikuwa kwa ujumla, nyuki walikuwa wamefunga njia hii kabisa. Kuna wanafunzi wawili hapa wamezidiwa, wamekimbizwa hospitali baada ya kudondoka na jamaa mmoja na majamaa wawili wa idara ya maji, ila mmoja ndo aliozidiwa katapika mpaka asali, wakaja mchukua wamemkimbiza hospitali. Lakini hao nyuki sio mara ya kwanza kwenye huo mti hapa, na mwenye mti huo hataki mti wake ukatwe, ila baada ya kwenda ofisi za maliasili walivyokuja hapa wakasema watasimamia show ya huu mti kukatwa kesho. Kwa hiyo hapa ameacha huu mti wa maliasili mnaomuona hapa, ameacha hapa tu utaratibu kwamba hali ya hewa itulie, yaani giza liingie, maana anasema akiwakurupua saa hizi hawa nyuki wataenda kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo ameona hali ya hewa itulie, baada ya giza giza kuingia ndio atafanya utaratibu wa kuwaondoa ili wasiingie kwenye makazi ya watu kuzuru tena raia wengine hivyo.
Wewe ulikuwa unamuokoa nani?
Kuna mwanafunzi alikuwa ameshambuliwa na nyuki mpaka amedondoka hapo chini. Kwa hiyo katika ile kumsaidia ndio hivyo, ikabidi sasa baada ya kuona hamna msaada, ikabidi nikaenda mpaka ofisi za halmashauri hapo. Bahati nzuri nikakutana na mtendaji wangu wa kata, akawa amenisaidia kumpigia afisa maliasili, akanipa na namba za afisa maliasili, kwa tunawasiliana naye, akatupa kijana wake anaitwa Hasani. Wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya zoezi hilo la kuondoa nyuki.
Mwenye mti yuko wapi?
Mwenye mti hajatokea hapa, lakini huwa hawa nyuki sio mara ya kwanza kuja hapa. Kwa mwenye mti ni hapo mbele tu, ila atakaji mti wake ukatwe, ila mali asili wamesema watasimamia, mali asili na mtendaji wamesema watasimamia kesho zoezi la kukata huo mti kabisa, ili kuondoa hii adha ya bugza ya nyuki kwa wananchi na wanafunzi. Wito wangu kwa serikali ni kwamba yani linapotokea janga kama hili, wanapopata taarifa yani waifanyie kazi mapema. Maana mimi nimeenda pale saa 9. Nimeenda pale saa 9 nikakuta ofisi zimefungwa za mali asili, lakini mtu amefika hapa saa 11. Kwa hiyo wito kwa serikali ni kwamba wanapopata taarifa ya majanga kwa wananchi kama hii wafike kwa wakati kusaidia wananchi, hivyo tu yani.
Kwa majina yangu naitwa Nai Mathayo, ni mkazi wa hapa. Hawa nyuki wamekuwa kila mwaka wanasumbua watu. Leo ndio wamezidisha mashambulizi kwa watu. Ndio.
Na leo imekuwaje?
Leo kuanzia saa 8 hatujatoka nje kwa sababu mtoto mmoja alikuja akilia, nikamwambia una shida gani, nikawa namsaidia. Nikamwambia njoo nikutolee hao nyuki. Ile kumgusa na mimi nikavamiwa, ikabidi nikakimbilia ndani. Ndio.
Walioumia ni wangapi?
Wako watatu, watoto watatu na wanaume wawili. Walikuwa wanatapika hiyo asali. Wamekimbizwa hospitalini. Ndio.
Na aliyeumia zaidi, aliyejeruhiwa zaidi ni
Ni wale watu waliokupelekwa hospitalini.
ambayo nimeambiwa kuna watu wa idara maji.
Watu wa idara ya maji, mafundi wa idara ya maji. Ndio.
Wako wangapi?
Walikuwa wawili. Ndio. Tunaomba huu mti ukatwe kwa tahadhari ya hao nyuki.
Kwanza kabisa niwape pole wananchi wote waliopata kadhia hii, kwa sababu imekuwa ni mara ya kwanza na hatukuwa tunajua kama kuna nyuki maeneo hayo. Kwa hiyo leo imekuwa mara ya kwanza, lakini wameanza kushambulia. Tunasikitika na tunawapa pole sana ambao wameathirika na kung'atwa na nyuki. Lakini kingine basi tunaomba maliasili ije itusaidie kuwatoa nyuki hao kwa sababu inahatarisha maisha. Kama unavyojua barabara hii inatumika na watu wengi, inatumika na watoto wa shule. Hapa kuna taasisi tatu ambapo ni shule ya msingi Sekei, lakini shule ya msingi Naurei na shule ya watoto wenye ulemavu. Lakini pamoja na wananchi mbalimbali wanaotumia barabara hii itakuwa ni hatarishi sana kwao. Kwa hiyo tunachokiomba ni maliasili. Nilipita hapa na nikawakuta wapo, lakini naona wameondoka na bado hawajasema mwafaka watakachokifanya, lakini tutahakikisha kama uongozi tutahakikisha kwamba basi mahali hapa panakuwa salama kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya wakazi wa hapa.
Tusaidie. Waliong'atwa ni watu wangapi na hali zao?
Watu waliong'atwa ni watatu, lakini kuna baba mmoja ambaye amekuwa na hali mbaya na alibebwa wakati anasaidika, lakini pia kuna watoto wawili wengine wameng'atwa na yes. Kwa hiyo ndo hao, yeah.
Sasa tumeambiwa kwamba ni wananchi mara nyingi wamekutana na kadhia hii. Kama viongozi mlikuwa mnasubiria mpaka labda madhara yatokee ndio mjue kwamba kuna umuhimu wa kutoa nyuki hao?
Kusema kweli Kusaga, mimi leo, yani mimi nakaa hapa maeneo haya na siku zote niko na wananchi wangu, tuko nao, ni majirani zangu. Kwa hiyo mimi kama leo hii ambayo imekuwa hatari zaidi ndo nimeisikia, lakini kipindi kingine chote labda wamekaa nalo hawajasema, labda ilikuwa ikitokea haitokei kwa madhara kama haya, kwa hiyo wamekuwa wakinyamaza, lakini kwa sasa ndo tumejua. Kauli yangu kwa maliasili, wafanye juhudi kutoa nyuki hawa walioko hapa, lakini pamoja na nadhani mpaka kwenye majumba ya watu wapo. Kwa hiyo wafanye kuhamisha, kwa sababu nyuki pia wana faida zao kwenye dunia kama hivyo kusababisha uchavushaji na nini, wawahamishe wapeleke mahali ambapo panahusika. Lakini pia wanatupa asali, wanaweza kutumia elimu yao wakawahamisha na wakapeleka sehemu sahihi.
Mimi naitwa Ana Isaya Msigiti, ninaishi haya maeneo. Hawa nyuki huwa wanatusumbua sana, hasa wanasumbua watoto wa shule asubuhi wanapoenda shuleni, yaani inabidi wawe makini sana. Na hii nadhani ni mara ya tatu huwa wanatokea hapa kwenye huu mti. Sasa tunaomba serikali itusaidie ili watoto wa shule, watoto wetu wasipate shida ya kwenda shuleni.
Yaani leo ndio tatizo kubwa sana.
Na leo ilikuwaje?
Leo walitokea muda wa saa 8 hivi, si ndio eh? Ya, saa 8. Walitokea wakawa wanavurumisha watu, yani watu ikawa ni shida kwa kweli. Hata kupita barabarani inabidi watu tukapita kule migombani kwa ajili ya kuwakwepa.
Ni wangapi ambao wamepata madhara kidogo na wengine labda wameingizwa hospitali?
Kuna watoto ambao nadhani wamepelekwa dispensary. Kuna wengine walikuwa wanatapika, si ndio eh? Ya, kuna baba mmoja wa idara ya maji kule wameng'atwa wakatapika. Kwa hiyo wakapewa huduma ya kwanza, ila sijajua sasa hivi wanaendeleaje. Lakini wameng'atwa. Wako hospitali. Na wanafunzi pia. Yaani tunaomba serikali kwa kweli tusaidie kwa ajili hao nyuki waondoke hapo.
Kwa kweli, kwa jinsi ambavyo tunaona taharuki kubwa sana na hawa nyuki. Mara nyingi hawa nyuki wanatokea hapo na watoto wa shule ndio wanaoathiriwa sana. Tena yani natokea wakati watoto wanatoka shuleni, mara nyingi ni mchana. Na kulikuwa kuna mafundi wanafanya kazi wa idara ya maji, wamepata shida sana, maana wameng'atwa, wamekimbilia huku kwetu, wametapika, tumewafanyia huduma ya kwanza, lakini kwa kweli wamepata shida, na watoto wa shule nao wameng'atwa, na hii ni mara ya tatu sasa. Kwa hiyo kimsingi tunaomba serikali isaidie hili jukumu, hili tatizo, ili hawa nyuki watokomezwe kabisa, kwa sababu nadhani itakuwa ndani ya kuna uwezo ndani ya serikali kufanya hicho kitu, kuchunguza haswa chanzo ni nini, wanafanyaje pale nini. Mara mti ulikuwa umepunguzwa, lakini wakaondoka, lakini tena wakarudi tena kuja ina maana waliacha sega lao la asali pale. Kwa hiyo lazima watakuwa wanafuata hiyo sega la asali.
Na mwenye mti labda mmemweleza ingalau hata mti ukatwe, ingalau uangushwe chini.
Mwenye mti hana shida kuhusu kukata mti, hapana, isipokuwa nadhani tu ni katika hali ya sintofahamu, maana ulivyopunguzwa, umepunguzwa mwezi kama wa 4 hivi, ikapunguzwa kabisa, ukakatwa, wakapruni kabisa. Nao nyuki nao wakaondoka. Lakini leo sasa tumeshangaa tena wamerudi kwa ukubwa zaidi kuliko walivyokuwa. Ndiyo, lakini matazamio ya mwenye mti mara nyingi alikuwa anataka kuukata kweli. Lakini labda kwa sababu zisizoweza kuzuilika, labda ndio maana hajaweza kukata.
Mimi naitwa Magdalena Hamisi. Sana sana nyuki wanakasirishwa. Nyuki siku zote waga wako calm, lakini inategemeana wakishakuwa wameweka chakula au wakiwa na watoto, mara nyingi waga wanakuwa aggressive, tunasema wanakuwa wakali. Kwa hiyo ni rahisi kuweza kuwataki watu ambao wanapita eneo walilopo kwa ajili ya kudefend chakula chao au watoto.
Okay.
Chakula namaanisha asali, lakini kama hawana chakula au bado hawajakuwa na watoto, waga wametulia, hawawezaki kumng'ata mtu yoyote au kuleta vurugu yoyote, ila watakapochokozwa, labda mtu akaenda, inawezekana labda wakawa kwenye mti njiani, unajua watoto tena, labda wakaanza kupiga piga mawe.
Wow.
Kwa hiyo wakishakuwa wamechokozwa, waga wanakuwa ni wakali.
Mwezi huu wa 12 labda ndio kipindi chao cha kutengeneza chakula au ni kipindi gani ambacho nyuki anatengeneza chakula?
Kwa sasa hivi tumeshavuka msimu wa mavuno, namaanisha kwa maana sasa hivi vyakula ni adimu kuvikuta kwa sababu wanakuwa tayari wamesha consume, kutokana tunaenda msimu wa ukame, wanakuwa wameconsume hicho chakula.
Okay.
Kwa hiyo kwa msimu huu kukuta chakula ni nadra sana. Labda kwa maeneo ambayo kuna maua ya kutosha au kuna maua ya kutosha, kuna maji, kwa muda huu unaweza ukakuta nyuki wana chakula, ila kwa maeneo mengi ambayo yana ukame sio rahisi kukuta wana asali kwa sababu wanakuwa tayari wameshaitumia.
Katika maeneo haya kuna wananchi kama watatu wameng'atwa, lakini miongoni mwa hao walikuwa wanatapika asali. Sasa ile inamaanisha kitu gani?
Walikuwa wamekula asali.
Yaani wameng'atwa na zile nyuki wamevimba vimba, kwa hiyo ni kama vile walikuwa wanatapika vitu kama asali asali hivi.
Actually hiyo sio asali. Inawezekana tu wanatapika vitu ambavyo walikuwa wamekula, labda huwezi jua huko tumboni digestion imefanyika. Kwa hiyo actually sidhani kama labda walikuwa wamekula asali, inawezekana wakatapika hiyo asali.
Okay.
Ila kama ni chakula ambacho kinafanania rangi ya asali, basi sidhani kama ni asali.
Okay.
Lakini kutapika kwa mtu akishang'atwa, watu tumetofautiana. Mwingine aking'atwa na nyuki, ile sumu inaenda kureact. Kwa hiyo it depend na mtu mwenyewe mwili wake una react vipi.
Okay.
Mwingine anaweza akatapika, mwingine akaharisha, mwingine akavimba tu mwili wote, labda inawezekana ameng'atwa tu jichoni au usoni, lakini akavimba mwili wote.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni just tu mwili unavyo react. Kila mtu ana namna mwili una react kwenye sumu ya nyuki. Lakini kuna mwingine ameniambia kwamba wako sijui kwenye boma la mtu.
Njiani kabisa.
Sasa sijafika eneo husika, kwa hiyo sina hakika na sijui. Lakini nina hakika kama ni njiani watakuwa wamechokozwa, na hata kama itakuwa ni makazi ya watu, inawezekana tu yani kuna namna walienda wakaanza kuchokonolewa, ndo maana wakaleta fujo. Sisi kuna namna watoto watakuwa wamewachokoza. Si unajua watoto wakifika waga wanapenda kuanza kuchokonoa chokonoa. Kwa hiyo inawezekana waliwabonda mawe, walipiga mawe, wakawa wame react, wamesambaa, ndo wakaanza kung'ata watu.
Madhara ya nyuki endapo atakung'ata na hautapewa huduma ya kwanza ni nini?
Kama wamekung'ata kwa wingi, kwa sababu wanasema at least ung'atwe na nyuki kuanzia kwa mtu mzima, ung'atwe na nyuki ambao ile sumu yake itakuwa na milzi 3 mwilini kwako. Kwa hiyo mpaka ung'atwe na nyuki watimize milzi 3 ndio uweze kupoteza maisha. Nyuki mmoja anatoa sumu ya 0. I think maybe 0.2, if I'm not mistaken.
Okay.
Sasa mpaka waje watengeneze sumu ya milzi 3 mwilini ni nyuki wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo kama utang'atwa na wengi, madhara yake ndo hayo. Kuna unaweza ukaanza kutapika, kuna kuvimba, kuna sometimes kuharisha, mwingine atashiva, mwingine atapata homa.
Okay.
Au ni nyuki wa, yaani umeng'atwa na nyuki wa kawaida labda nyuki 10, 15. Mwingine atahisi kiu cha maji sana.
Na maana tunaambiwa nyuki ni dawa akikung'ata.
Nyuki ni dawa. Kung'ata kwa kiwango sahihi cha kawaida, ana sumu yake ile ina improve immunity, kwa maana inaongeza kinga mwilini.